Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
E bana, ni kweli kwamba kumekuwa na tetesi za hapa na pale katika mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wakisema kwamba Kelvin Yondani Cotton kwamba yeye amegoma na hajaenda kambi pamoja na wenzake, kambi ambayo inafanyikia Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya Champion ya Afrika. Lakini leo bana, wameamua Yanga kufunguka kuhusiana na swala hilo kupitia kocha wao mkuu Mwinyi Zahera, Mkongomani huyu ambaye anapenda kweli kuongea ili kufanya mambo yawe yanaenda sawa bin sawia. Mimi naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV, lakini hakikisha kwamba unaendelea kutangaza na sisi, na ambao wanatangaza na sisi nadhani wamejionea mambo mazuri yanavyoenda. E bana, unaambiwa kwamba Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa hakuna tatizo kati ya Yanga na beki kisiki Kelvin Yondani, kwani ameomba ruhusa kutokana na matatizo ya kifamilia alionayo. Yondani mpaka sasa hajajiunga na wachezaji wenzake kambini visiwani Zanzibar licha ya kukamilisha majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku taarifa zikidai kwamba ana mgomo wa wazi. Zahera amesema kuwa Yondani najua kwamba ni mchezaji muhimu, ila kwa sasa yeye yupo likizo kwani aliniomba ruhusa, kuna masuala yake anashughulikia, hivyo akimaliza atajiunga na timu itakaporejea. Nimekubaliana naye hasa ukizingatia kwamba ana mambo ya muhimu ambayo anapaswa kuyafanya. Akikamilisha kazi tukirudi Dar ataungana na timu, hivyo kwa sasa sisi tunajiandaa, naye anaendelea kumalizia matatizo yake, hakuna mgomo. Hayo ameyasema kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera. Bana, Yondani hajagoma. Inavyoelezwa na kocha wao mkuu ni kwamba Yondani ana matatizo ya kifamilia, hivyo yupo anasolve matatizo yake, na timu itakaporejea Dar Jumamosi atakaposhuka dimbani, basi ni dhahiri shahiri kwamba Kelvin Yondani Cotton atakuwa ni mmoja wa wachezaji watakaoshiriki siku hiyo. Bana, ndo hivyo nimeamua nikusogezee nini hasa kimesababisha mgomo kama ilivyokuwa inasemekana. Huo sio mgomo, bali anaruhusa kutokea kwa mwalimu wake ama kocha wake mkuu Mwinyi Zahera. Yeye yupo Dar es Salaam akisolve matatizo yake ya kifamilia, lakini kikosi kizima kipo visiwani Zanzibar. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV. Acha maoni yako kuhusiana na hichi kinachohusika, basi na sisi tutapita nayo live kabisa kama muda utakuwa unaturuhusu, lakini tu mimi nikukumbushe kuendelea kutangaza na Dream Online TV. Shout out kwa mwanangu Kevin Novat na wana Dream Online TV wote, niwaambie kwamba hii ni Dream Online TV, tunaendelea kufanya mambo mazuri mazuri. Nikutakie tu wakati ulio mwema.